Basi tukishikilia uzi huo huo wa masuala ya COVID-19 ni kwamba kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini sasa kimetimia asilimia 6.9 baada ya watu wengine 204 kuambukizwa maradhi hayo baada ya sampuli 2963 kupimwa katika muda wa saa 24. Wizara ya Afya inasema kuwa kufikia sasa watu 243,929 wameambukizwa ugonjwa huo baada ya sampuli 2,457,627 kupimwa tangu kuzuka kwa ugonjwa huo hapa nchini mwezi Machi mwaka jana. Mhasiriwa wa umri mdogo alikuwa mtoto wa miezi 6 huku mkongwe kabisa akiwa na umri wa miaka 99. Wagonjwa wengine 984 wamepona ugonjwa huo na kuongeza idadi ya waliopona nchini kufikia 233,902. Wakati huo huo ni kwamba wagonjwa 17 wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Watu milioni 241.8 wameambukizwa ugonjwa huo kote duniani huku wengine milioni 4.6 wakifariki kutokana na makali ya ugonjwa huo duniani. Hali tete, sio?
Lakini mambo yanaendelea kuwa vizuri ikizingatiwa kuwa tumefunguliwa kituo cha kutengeneza oksijeni.
Kweli kabisa hapa Nairobi.
Bila shaka.
Muhimu ni kila mtu sasa achanjwe. Kwa sababu wanasema kwamba ukiwa umechanjwa, mtazamaji, basi ukipata COVID-19 yale makali hayatakuumiza kama vile yangeumiza mtu ambaye hajachanjwa. Kwa hiyo tusipuuze ile chanjo, sio?
Bila shaka mtazamaji. Na kwa hayo tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.